Aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, Zari the Boss Lady na Shakibi. Baada ya Zari the Boss Lady tu kufanya pati ya harusi yake, dada wa taifa amekuja kutusanua siri ambayo imejificha kwenye pati hiyo. Pati ya Zari the Boss Lady, pati ya ndoa ya Zari the Boss Lady ina mengi yaliyojificha. Kwa mujibu wa dada wa taifa, amekuja kutusanua na kuandika maoni yake kuhusiana na pati hiyo. Ameanza kwa kumpongeza kwa kuoa, kupata jiko Zari the Boss Lady, kisha akaandika na kumwanika Zari the Boss Lady. Moja ya ujumbe ambao Mange wa Kimambi ambaye ni dada wa taifa ameuandika kupitia ukurasa wake huu, amekuja akisema kwamba hongera shoga yangu kwa kuoa, umepata jiko. Hongera shoga yangu kwa kuoa, umepata jiko, zingatia kuoa au kuolewa. Akaendelea kwa kusema kwamba kamtunze vizuri mtoto wa watu, mambo ya kupanda business class alafu yeye unampandisha economic iwe mwisho kuanzia leo, na yeye tumuone business class kuanzia leo. Maana jamaa maana kaacha watoto wenzie, anapambana na K ya kizee, imetoa watoto watano, basi angalau wapande na yeye business class ebo. Akamalizia kwa kusema kwamba by the way, hii ndoa feki, yani ni ndoa picha tu, haina makaratasi, yani hii ndoa ya insta tu, ila hakuna serikali yoyote duniani inayoitambua hii ndoa, yani hii ndoa ni ya kujifurahisha tu na kupiga picha. Unaambiwa ndoa ya Zari the Boss Lady ni ndoa feki, hakuna serikali yoyote duniani ambayo inaifahamu ndoa hii. Hii ni ndoa ya kupiga picha na kujifurahisha insta na kuwafurahisha mashabiki wake baada ya kulilia ndoa kwa muda mrefu. Mange Kimambi ameweza kutusanua issue hii kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kutazama video ya Zari the Boss Lady akiwa kwenye party. Anakuambia kwamba ni ndoa ambayo yani ni ya kujifurahisha tu, ni kitu ambacho sio cha halali, yani ni kitu cha kugushi tu bana, tujifurahishe leo, tufanye party, ionekane bana mimi kwa sababu natoka na wewe, ionekane nishakuoa kwa msingi wa serikali au msingi wa dini ambavyo unataka. Moja ya ujumbe ambao ameutusanua Mange Kimambi kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Zari the Boss Lady. Sasa huyu hapa ni shabiki wa Zari the Boss Lady, Team Zari hawa wakaja wakasema kwamba hata Ivani alivyofariki ulisema fake death. Sembuse ndoa. Unaambiwa hata Ivani alivyofariki dada wa taifa alisema fake death, sembuse ndoa. Lakini huyu hapa akaja akasema punguza wivu na makasiriko dada wa taifa, tuonyeshe hata wewe hiyo fake yako. Ambiwa punguza wivu na makasiriko dada wa taifa, hebu hata wewe tuonyeshe hiyo feki yako. Huyu hapa akaja akasema kwamba anajitoa ufahamu tu dada, ila akapigwa na kitu kizito, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa dada wa taifa unajitoa ufahamu, umepigwa na kitu kizito. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vitu vyote feki, kashindwa kimoja tu, kumrudisha makabila kwa domo. Unaambiwa kila kitu kwa Zari the Boss Lady ni feki, kilichomshinda ni kumrudisha makabila kwa domo. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba hautamweza Zari, oho, umelala yo, aibu zenu na ulivyoshadadia ugomvi wa Zari na Fantana. Si naoni Fantana yuko kwa wedding. Akaweka emoji za kucheka, mbuzi nyie, mmeshadadia sana. I said hey, sweetie yours day pain kimbaumbau. Naambiwa siku hii ya leo inamuuma sana kimbaumbau wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi. Lakini huyu hapa sioni ajabu Mange akisema ya kwamba ni fake. Yani haoni ajabu Mange akizungumza kwamba ni feki. Yani hamna ajabu jamani hapo.
Kwa kweli maoni ni mengi sana baada tu ya dada wa taifa kudai ya kwamba hivi vitu ni feki, hamna serikali au mjumbe yoyote wa serikali anaitambua hii ndoa. Ni ndoa ya kujifurahisha tu, ni ndoa ambayo ni ya kuwafurahisha wana Instagram, ni ndoa ambayo ni ya kupiga picha tu kuonekana bana, na mimi nilishawahi kufunga ndoa na kijana. Lakini Mange Kimambi amemwonya na kumwambia na yeye angalau Shakib, kwa sababu amejitoa akaacha watoto wenzake ambao hawana mtoto hata mmoja, akakufuata we bibi kizee, angalau basi unampandisha business class, achana na economic. Maoni ya wadau ndio yamekuwa kama hayo. Maoni ni mengi kwa kiukweli, lakini mimi nimejaribu kudodosa maoni ambayo yalikuwa karibu karibu hapa. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.